Bana, hii ni time ya news. Mimi naitwa MD's Icon Master Fantastic na hii ni Mwalo Online TV. Mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Musa Rashidi, mkazi wa Tabora, ametapeliwa na kuporwa saa yenye thamani ya shilingi milioni 1, na hii ni baada ya kudanganywa na mganga wa kienyeji mjini Sumbawanga kwamba atapata utajiri wa haraka. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo ambapo inadaiwa kwamba mzee huyo aliwasili Sumbawanga majira ya saa 4 usiku na kukutana na mwenyeji wake ambaye alimtaka aoge dawa maalum kabla ya tiba kuendelea. Baada ya muda mfupi alipelekwa makaburini ambapo alilazwa juu ya kaburi na kuanza kuogeshwa dawa. Ghafla alitambua kwamba haoni nguo zake, saa yake ya thamani pamoja na fedha kiasi cha shilingi 200,000, na alitelekezwa hapo akiwa utupu hadi Wasamaria wema walipomwokota na kumstiri kwa kipande cha kanga. Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile amewataka Watanzania kuachana imani potofu na kutafuta utajiri kwa njia za kishirikina, huku akihimiza wananchi kufanya kazi kwa bidii na kumtanguliza Mwenyezi Mungu badala ya kutegemea waganga wa kienyeji wasiokuwa na uaminifu. Bana, hii ni Mwalo Online TV. Mimi naitwa David Mroseke na hii ilikuwa ni time ya news na sign out.